Aya ya 6 ya Suratu Safati. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, hakika sisi tumeipamba mbingu ya dunia kwa pambo la nyota au kwa pambo la sayari. Wengine wametafsiri nyota, wengine wamesema sayari, lakini inaonekana zaidi ni nyota. Inna, hakika sisi, zayyana samaa ad-dunya, tumeipamba mbingu ya dunia, bizinatin alkawakib, kwa pambo la nyota. Kwa hivyo mbingu imepambwa na Mwenyezi Mungu. Anazungumzia kupamba, na kupamba maana yake nini? Ni kutia uzuri, kitu kiwe kinavutia kukitizama. Na Qur'ani imeteremka kwa watu ambao kwao maendeleo hayakuwa makubwa kwa mara ya kwanza, na imefanya kazi dunia nzima, ambapo sasa maendeleo kila siku yanakuja. Sasa wenyewe wale mabedui walikuwa wanakaa kwenye hema, mahema ya ngozi tu, na juu likishakuwekwa gozi halina mapambo yote. Na wale wengine waliokuwa wanakaa katika vibanda vilivyowekewa makuti ya mtende, ndio kabisa kama sisi watu wetu wa vijijini humu, nyumba za makuti za nyasi, hamna pambo lolote juu kule. Alafu tena ndo zikaja nyumba za mjini nazo za mwanzo za mawe na udongo, na nazo juu pambo lake ni chokaa tu kama hivi ulivyoona rangi nyeupe juu, hakuna pambo lolote, labda sana ndo zikaja taa. Lakini mbingu tangu mwanzo imeonekana imepambwa, kuna mwezi, kuna jua, mchana jua na usiku hasa ndo mbingu unajua kama inapendeza, ina mwezi, ina nyota za kila aina, inapendeza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaonesha kuwa kazi ile ya kulipamba paa la ulimwengu, kuipamba dari ya ulimwengu, kaifanya yeye, hakuna mwingine. Na sisi tuliokuja kufanya tena mapambo sasa juu huku tumeiga tu. Hata hizi taa zilizowekwa humu ni kuziga nyota tu. Ndio binadamu kafikiri, kaona naye atengeneze kitu cha kuiga nyota, akaja na hizo taa kuziweka juu hapo. Lakini kimsingi taa ni zile alizoweka mwanzo nani? Mwenyezi Mungu katika anga. Kwa hivyo kaanza yeye Mwenyezi Mungu, sisi tunaiga tu. Inna zayyana samaa, hakika sisi tumeipamba mbingu, bizinatini dunia, mbingu ya dunia. Na inaonekana wazi hizi mbingu ziko kwa tabaka, kuna tabaka la karibu na tabaka la mbali. Ndio akasema wingu wa dunia uliofunika huu ulimwengu, bizinatil kawakib, kwa pambo la nyota. Kaukab inatafsiriwa zaidi nyota hapa, kama ilivyokuja kwenye Suratul An'am. Nabii Ibrahim anasema falamma janna alayhi lailu, anatajwa habari za Ibrahim, falamma janna alayhi lailu raa kaukaba, ulipomfunika usiku aliona nyota. Kwa hivyo kaukab inakuwa ni nyota, lakini na sayari zinaingia. Sasa hivi ndio wamezungumzia sayari wataalamu. Sayari ni nini? Ni mle sehemu ambazo ama wamejaribu kufika au wametuma vyombo vimefika vikaleta taarifa, ndio sayari ambazo humo ndani wanauingiza mwezi, nao ni sayari, na ziko nyingine za aina kwa aina ambazo wanadai baadhi yake zina aina fulani ya maisha, lakini si kama haya ya dunia. Mwanadamu kwenda kuishi huko itakuwa kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Karibuni hivi niliona filamu moja, nafikiri ya kubuni ya kisayansi ile, au sijui kama ina ukweli, lakini ina mantiki kidogo. Filamu ile inaonyesha kuwa kuna chombo kilitoka hapa duniani kwenda kwenye mwezi kikipakia wanasayansi. Walipofika kule wakashuka kama kawaida yao kufanya tafiti zao. Wakati wa kuondoka walipofika, mmoja wao alichelewa kuingia kwenye kile chombo, na chombo kishakolea moto, kikafunga mlango, kikaondoka. Na kawaida ya chombo kile hakina reverse, hakirudi nyuma wala hakigeuki, yani kile ni kama mshale, ukishachomoka mpaka ukaangukia kule ulikolenga, tena mpaka kule kichomoke chengine kuja zake huko, hakuna habari ya njiani kugeuza. Wanakuja kushtuka, wameshaondoka na mwenzao wamemwacha, na kule hakuna hewa, Hewa ni ile ile ilionayo kwenye mtungi kama vile chini ya bahari, ikimalizika ile inaenda imekwisha. Na mwendo wa kutoka duniani mpaka kufika hapo alipo yeye ni safari ya miezi mitatu. Wakawasiliana na dunia, bwana, tumemwacha mtu huko huko duniani, kikatolewa chombo kwenda kumuokoa ambacho kinatarajiwa kufika baada ya miezi mitatu. Yeye huko ana mtungi wa hewa ule, ukimalizika wiki moja wiki mbili, ngome imekwisha. Ana chakula cha akiba kidogo, kikimalizika wiki moja wiki mbili, ngome imekwisha. Lakini kawaida vyombo vinapokwenda vinakuwa vinavunjika, yani vinakwenda seti kubwa, halafu vinapungua pungua, wakati wa kurudi kinarudi kidogo, kinaacha madubana fulani kule mazagazaga. Yani inakuwa kama vile nyoka anajitoa gome, anajitoa ganda. Lazima kuna vitu vinabakia mle. Sasa akakuta liko moja limebaki hivi kama pipa kubwa sana. Akaingia ndani, akatafuta mabati yaliyobakia, akatengeneza milango, akafunga. Akasema mu ndani. Sasa tatizo lake ni hewa, ndio nyumba yake ya kukaa. Kwa sababu alikuwa mwanasayansi, akatengeneza hewa yake mwenyewe kwa kutumia hydrojeni sijui na kitu gani, mwenyewe ni mwanasayansi. Akawa anaunguza baadhi ya vitu, anatengeneza hewa mle ndani, anakaa anavuta, ikisha anaunguza tena hivyo vitu, anatengeneza hewa. Ikawa tatizo la hewa lishapungua. Akawa kutokana na oxygen anachukua na hydrogen anatengeneza maji, kama unavyotengeneza umande. Akawa anatengeneza umande, anatengeneza maji ya kunywa, ingawa ni haba kweli ya maji, anapata kama kikombe kimoja tu hivi kwa siku. Akenda akaja akagundua mahala pana udongo, ukisaidiwa panaweza kuota kitu. Akenda akauchukua akaujazajaza katika vikontena vya ndani mle. Alafu alikuwa kwa sababu mtaalamu na vitu vyake, kabeba mbegu za viazi mbatata, akamwagia, akawa anamwagia na ile maji, vikaota. Ikawa anapika viazi mbatata, anakunywa na maji. Miezi mitatu anasubiri chombo kifike kumchukua. Na baada ya miezi mitatu wakamkuta yuko hai, wakampakia, wakarudi naye dunia. Mimi na wewe si tungekufa ungekuwa na elimu kweli ya kujiokoa katika mazingira hayo. Lakini hatuna hakika kama ni kweli au imetengenezwa tu, lakini wanaonesha science ukijua inavyoweza kukusaidia katika mazingira magumu sana, magumu kwa kweli. Yalikuwa ya kuandika kwa jamaa huyu ameshakwenda zake. Basi anasema inna zayyana samaa dunia, sisi tumeupamba wingu wa dunia bizinatil kawakib, kwa pambo la nyota au sayari mbali mbali mbali. Wa hifdhan, na kuhifadhi, kwa ajili ya kuhifadhi, maf'ulun li ajlihi, min kulli shaytanin maridin, na kila shetani aliyeasi, kila shetani muasi, maridin muasi. Tumeweka hayo ili shetani muasi asiweze kufanya anavyotaka. Ndio zile nyota zipo pale kwa ajili ya kuzuia mashetani waasi pia kwa imani yetu ya dini wasifanye wanavyotaka. Inawadhibiti ile. Kuna mambo fulani yanawaathiri wao, hawawezi kufanya kila wanachokitaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaupamba wingu kwa sayari mbalimbali kuzuia wasifanye wanavyotaka wao, mengine yasifanyike. Wa hifdhan min kulli shaytanin maridin. Marid maana yake aliasi. Za marada, maradu ala wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, na wako katika wenyeji wa mji wa Madina walioasi kwa unafiki, kwa marada. Na hata wale waasi katika serikali wanaokaa maporini kupingana na serikali, kwa Kiarabu wanaitwa mutamarridina, ndio walioasi. Kwa hivyo min kulli shaytanin maridin, kila shetani aliasi, maana aliyotoka kwenye utaratibu, hataki kufuata taratibu zilizowekwa. Sasa hawezi kukimbia, akienda huko nje atakuta haiwezekani kufanya analotaka, lazima arudi huku, na akirudi huku kuna utaratibu wake. Mwenyezi Mungu Katutengenezea mambo makubwa sana katika hii dunia, hatuwezi kutoroka. Ndio pale aliposema ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani, hamwezi kupenya labda kwa mamlaka yangu, nikitaka mtapenya, bila mamlaka yangu hamwezi kupenya. Mmo ndani ya tenga hili na nyie ni kuku mnasubiri kwenda sokoni tu, hakuna namna. Na hata haya mambo ya kidunia yanathibitisha hivyo. Kuna wakati waliwahi kufikiria baadhi ya wanasayansi wauripue ulimwengu wote, wautie sumu wote, watu wafe, alafu wao wakimbie kwenye vyombo waende wakakae huko juu. Walishasoma sana, wakafika mahala wamekerwa, wasema tutoke sisi na familia zetu na watu tunawataka tuwatie kwenye vyombo, tuuripue ulimwengu wote kwa masumu, alafu wenzetu tukakae huko miaka 10 20, watu wote duniani washakufa, kila kitu chakufa, alafu tunarudi tena na vyombo tunaanzisha ulimwengu wetu sie tu. Wakakuta kwenda kukaa miaka 10 huko sasa nje ya huu ulimwengu ndio kazi ngumu kuliko hii kazi ya kuripua ulimwengu huu watu wakafa. Hii ni rahisi sana. Ugumu unakuja kwenda kukaa wao huko kwa miaka 10 20, wasubiri hali itengenee huko. Wataishi vipi huko? Hakuna oksijeni, hakuna maji, hakuna hichi, hakuna hichi, taabu tupu, kila kitu watengeneze. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye ukorofi anayeasi, anataka kuvuruga ulimwengu, hawezi kukimbia, naye atakuwa mumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kahifadhi mashetani, watu wabaya, waasi wasitoroke katika hii dunia, kwa sababu kila kitu cha kutegemea binadamu kakiweka humu humu, mkae humu humu, hamna pa kwenda. La tamfudhuna illa bisultani, hatuna pa kwenda. Utatoroka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini umo humu duniani. Utahama mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini umo humu duniani. Na wanaosoma historia ya utawala katika dunia wanaona mambo mengi sana. Katika miaka ya 1945 mpaka 48 palikuwa pana vita vikuu vya dunia vya pili hapa. Sote hatujazaliwa tuliopo hapa, lakini wazee wetu walikuwa hai wengine, na mababu zetu walikuwa hai, na wengine wapo duniani sasa hivi ambao walikuwa hai wakati walikuwa watoto wadogo 1945, 1948. Vita vikuu vya pili vya dunia vikiongozwa na Adolf Hitler, mtawala wa Ujerumani, ambaye alianzisha chama chake cha Kinazi. Walifanya mambo mabaya mabaya, wakaua watu kweli kweli. Kuna kitabu kimoja kinaitwa The Odessa File. Ukisoma The Odessa File, wengine wameact mchezo wa sinema The Odessa File, faili la Odessa. Hilo ni faili inaitwa Odessa, O double D E S A, Odessa. Odessa, ile O ni jina la mtu linaanzia kama vile mtu anaitwa Omari inakuwa O, D kama vile David, na D David ya pili, E anakuwa na jina lakini S anakuwa na jina lingine, A anakuwa. Watu hao wenye majina yanayoanzia herufi hizo walikuwa ndio wakubwa wa chama cha Kinazi cha Hitler walioendesha mauaji. Baada ya Hitler kuuliwa na dola yao kupinduliwa, wakaamua wajifiche, wajibadilishe majina. Wakabadilisha majina mpaka mboni za macho wakazitia plastic, kama zilikuwa za rangi ya paka zile za blue blue wakazifanya za chocolate au nyeusi. Wakabadilisha manywele, wakabadilisha mitindo, wakaingia katika nchi za Ulaya wasijulikane. Inaonesha nini? Inaonesha wazi kwamba hawawezi kukimbia. Wangeweza kukimbia, wangekwenda ulimwengu mwingine, tusingewapata. Hawana pa kwenda. La tamfudhuna, imebidi wapenye humu humu tu. Si mnaona wewe wanapotafutwa magaidi, si wanakimbia? Lakini wakikimbia wanakwenda wapi? So humu duniani mpaka tena nchi zinawekewa vikwazo, yanapigwa mabomu, wanaambiwa wako hapa kwenye pango hili, kwenye pango hili. Ingekuwa unafikiri magaidi wanaweza kukimbilia mwezini, wangekaa hapa? Ingekuwa wanaweza kukimbilia kwenye sayari yoyote, si wangenunua chombo wakaenda zao huko? Hawana namna, ndo humu humu tu. Kwa hivyo ulimwengu umehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, na kila muasi asitoroke, ashughulikiwe humu. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na kwa ajili ya kuhifadhi na kila shetani muasi anayetaka kutoroka. La yasmauna ila almalai al'a, hawawezi kutega masikio katika vikao vya juu. Kwenda nao mashetani huko wakakaa wakatega masikio vikao vya juu. Malaika wamekaa wanaamua nini? Wanazungumza nini?
Mungu anataka nini? La yasmauna, hawawezi kwenda kusikiliza, kutega masikio. Samaa manake kwa kulazimisha, si kwa khiari ya yule anayesema. Kama sasa hivi hapa sisi tuko kwenye darasa, lakini wenzetu wa dini nyingine wanaweza kumtuma mtu akakaa pembeni huko akajifanya anavuta sigara kwenye gogo, lakini anasikiliza mawaidha yetu. Tunasema nini? Wanaweza, wala hatuwezi kuwazuia kwa mujibu wa sheria. Na wao vile vile wanaweza kuwa wako kwenye nyumba yao ya ibada na tukaweka mtu sie barazani akawasikiliza. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukaa anazungumza na malaika au malaika wanapanga mambo alafu kienda kiumbe chingine ati kinasikiliza, haiwezekani. La yasmauna ila almalai al'a, hawawezi kutega masikio katika vikao vya juu, haiwezekani. Kwenda kuyajua yanayotembea huko, yanayojadiliwa huko, hawawezi. Wayukdhafuna min kulli janibin, na wanalengwa kwa kila upande, wanapigwa. Ndio maana ile kwenye nyingine inasema vimondo, wanarushiwa vimondo kutoka kila upande, wanafukuzwa hawa, hawapewi ruhusa, mazingira hayawaruhusu kukaa, wataungua, watachomwa moto, si nafasi yao, hawana nafasi. Wayukdhafuna, na wanalengwa, maana wanarushiwa, min kulli janibin, kila upande. Nini vya kuwafukuza? Duhuran, kwa ajili ya kufukuzwa. Hiyo duhuran manake kufukuzwa, mafaulu li ajli. Duhuran, kwa ajili ya kufukuzwa. Walahum adhabun wasibun, na wanayo adhabu endelevu, kwamba kila wakenda adhabu hiyo wanaikuta inaendelea muda wote, hawezi kusogea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kapanga mambo yake. Kuna eneo mwanadamu anaweza akasogea na majini anaweza akasogea. Kuna eneo binadamu na majini hawezi kusogea, wala hawezi kujua mipango ya Mwenyezi Mungu iko vipi, wala malaika wanafanya nini, hamtawezi kufika. Tuchukue mfano mdogo tu. Mimi sasa hivi nazungumza na wewe, lakini siwezi kujua unafikiri nini katika kichwa chako kwa asilimia kubwa, kwa sababu hicho kichwa chako kimehifadhiwa. Ubongo huo wewe mwenyewe huuoni. Ingekuwa unaandika hapo kama message pa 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 pa, shehe anachosema na kinaniingia na kikubali na kipiga na mifano na kiongezea, na mimi naona hapa, ningejua unafikiri nini. Lakini kimehifadhiwa, kwa hivyo siwezi kujua unachokifikiri mpaka uamue kukitamka. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo kayawekea hifadhi, hayapatikani isipokuwa kwa njia zake. Upenye utakavyopenya bado. Sasa hivi wamevumbua wazungu vyombo, wanakufunga kwenye moyo, alafu inafungwa kwenye kompyuta. Wewe hata kama umelala unaota umeiba, unafukuzwa, inajiandika pale, huyu jamaa yuko kwenye mbio sasa hivi na ana wasiwasi kwamba wako nyuma yake watu watamkamata. Inaandika kompyuta pale. Sasa unajiuliza, nini? Yale mapigo ya moyo tu na akili wanaisoma, lakini hawajui sasa mbio hizo za nini, kwamba umeiba au umeua au umemwona simba au umemwona nyoka. Hayo tena hawezi kuyajua. Wanajua kwa ujumla tu kwamba mapigo haya maanake kuna wasiwasi, anaokoa roho yake ndani ya usingizi. Ile ndoto wanaisoma. Na vyombo hivyo siku hizi wanavitumia kwa ajili ya upelelezi. Kwa mfano umeingia nchi yao, alafu wanakutilia shaka, wanakuweka kwenye chumba, unawekewa vitu, alafu unaulizwa maswali. Ehe, umekuja nchi kwa ajili gani? Nimekuja kutembelea tu nchi yenu. Wanasema mbona anatudanganya huyu, na macho yanapwesa kama disco light za bwawani. Huna nia kuwa mtu. Wanakusoma, huyu anatudanganya. Ushafika kwenye taaluma hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa kuna mambo kayahifadhi, kuyapata si rahisi. Sasa duhuran, kwa ajili ya kufukuzwa. Walahum adhabun wasibun, na wanayo adhabu endelevu, continuous, inakwenda tu muda wote. Kwa hivyo hakuna siku panakuwa na ghafiliko hivi wakapenya, hawawezi. Yani ulinzi intact muda wote upo, kila wakitaka kupenya wanakuta bado ukali uko vile vile vile, hapa sogeleki.
Illa, isipokuwa man khatifa alkhatfata, aliyenyakua kinyaku, aliyepora kiporo, aliyechukua kitu kwa ghafla mara moja tu vipap. Yani wako unaosogea sogea hivi kikadondoka kitu mara moja akakichukua. Ni kama vile umepita mahala watu na kikao, ukawasikia wanasema kwa hivyo Ijumaa ndio bwana harusi aje, sio? Ukageuka kuwatizama wakanyamaza kimya. Lakini wewe sasa wanazungumzia habari za harusi hapo. Basi ndio hicho hicho tu, hawaendelei tena mpaka uondoke. Kwa hivyo umepata kipande cha information, taarifa kipande tu. Tumefahamiana? Ndio man khatifa alkhatfata, aliyepora, aliyenyakua kinyaku, yani kachukua kitu kidogo tu hivi basi kakipata. Akirudi duniani tena, wale wanaomfuga jini yule wanaopatana naye anawapa taarifa, wanatamba, tunajua ghaibu, tunajua hivi, kumbe ni kipande cha taarifa. Na hiyo ndo kazi kubwa ya waganga wa kienyeji na watu wanaofuga majini. Wanapata vipande vya taarifa halafu wanavifanyia kazi tena. Sasa inaonekana kama wanajua sana. Illa man khatifa alkhatfata, isipokuwa alinyakua kinyaku au aliyepora kiporo kidogo tu. Hata hivyo, fa atba'ahu shihabun thaqib, kikamfata kijinga cha moto chenye kutoboa. Maka kisha kupata taarifa akiendelea kubaki tu, kuna kijinga cha moto kinamfuata chenye kutoboa, mbio anakimbia. Ndio wengine wakatafsiri zile nyota tunazoziona kama zinaanguka zinafukuza mashetani, kwa sababu zile nazo zinaitwa shihab. Na ili shihab ni jina la mtu, akiitwa Shihab anafurahi, lakini Shihab maana yake jina jinga la moto, kama vile kipande cha makaa kinachowaka moto hivi, ndio Shihab au cheche. Yuko mwanachuoni anaitwa Ibn Shihab Zuhri, Fa atba'ahu shihabun thaqibun, likamfuata jinga la moto lenye kutoboa, likimpata mtu linamtoboa na linatoboa anga linakuja zake. Kwa maana nyingine ndio huko kufukuzwa kwenyewe, hawezi kusogea, wakapata taarifa zote, wakajua kila kitu. Na hizo ndo zinaosumbua watu. Ndo mambo hayo tuliyosema ya uganga, ya kutabiri, ya nini, mengi yanatokana na kupata vitaarifa vidogo vidogo vidogo. Na mara nyingi wanaopata taarifa wanakuwa ni watu wajanja wajanja hivi, halafu anaiongezea machumvi na kila kitu. Baada ya aya hiyo kuisema Mwenyezi Mungu anakuja sasa katika mahojiano, fastaftihim, watake fatwa, yani wahoji, waulize. Fatwa manake ni kauli ya ufumbuzi, ndio maana ya fatwa. Katika lugha inatumika tu pahala popote penye mgogoro, kama vile yule mfalme katika Nabii Yusuf, zama za Nabii Yusuf alipoota akasema, ya ayuhal malau aftuni fi ruyaya, enyi jopo la wasaidizi nipeni fatwa katika ndoto yangu hii, manake nipeni ufumbuzi. Lakini siku hizi neno fatwa kidini linatumika kwa maana mtu anayetoa ufumbuzi wa matatizo ya kidini tu ndo anaitwa mufti, mtoa fatwa. Lakini zamani fatwa ilikuwa jambo lolote lile lenye ugumu, ukaliletea we hoja ya kupata ufumbuzi, inaambiwa fatwa. Hata Balqis alisema aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, nipeni fatwa katika jambo langu kwa sababu mimi sikati shauri mpaka muhudhurie nyinyi wasaidizi wangu. Kwa fatwa manake ni kauli inayoleta ufumbuzi penye jambo lolote, ndio asili yake. Lakini sasa inatumika fatwa katika ufumbuzi wa kidini tu. Fastaftihim, basi watake fatwa, yani wakupe ufumbuzi wa swali hili. Ahum ashaddu khalqan, je, ni wao hao wanaokupinga umbo gumu? Amman khalaqna, au wengine tuliowaumba? Waulize swali hili, wakwambie. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam waulize makafiri wanaompinga, kwani wao ndo umbile gumu zaidi kuliko wengine wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu? Sasa wanaona wanatamba kwa jambo gani? Na kumbe wao ni viumbe wadogo tu katika viumbe walioumba Mwenyezi Mungu. Ushahidi uko kila aina. Lilipokuja jeshi la Abraha tu la tembo kutaka kuvunja Al-Kaaba, nani alithubutu kusimama kupambana nalo?
Abdul Muttalib babake Mtume salamu aliingia ndani ya Kaaba akaomba Mungu akasema, ya Rabbi, kama umeiachia nyumba yako ivunjwe na mimi nimo ndani, basi tumalize yeye na ukoo wake. Ndo farsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Mwenyezi Mungu akalinda jumba lake. Yaani hata wewe binadamu leo upishane na tembo hivi hivi, alafu akuulize tembo, unaniweza mimi? Utamjibu nini? Unapishana naye tu bavu kwa bavu, afu anakuuliza, alo, wewe unaweza kupigana na mimi? Utamjibu nini? Kuna ngamia, kuna tembo, kuna twiga, uko baharini kuna nyangumi, mtoni kuna mamba, porini ndo kuna odo kwa tajia, kuna simba, kuna chatu, kuna nyoka aina kobra, kuna chui, kuna fisi, mbwa mwitu. Mbwa mwitu akija mmoja mimi napigana naye, lakini wale tatizo lao haji mmoja. Na halafu wakitaka kuvamia huvamia maeneo nyeti kwanza, wakakumalizia nguvu kule chini, wanakwenda Afrika Kusini kwanza. Sasa unashughulika huku tena unarukia juu. Simba mwenyewe anapigwa na mbwa mwitu. Simba anapigwa na mbwa mwitu, lakini wanakuwa wengi. Wa kwanza anamdandia kwenye mkia, anaruka anaukamata mkia, alafu miguu yake anaiweka kwenye mapaa. Akianza kushughulika na huyu wa nyuma, mwingine anakuja kwenye shingo. Akigeuka kaingia mwingine hapa, akigeuka karuka mwingine mgongoni, wanambwaga tayari. Lakini wale wana ushirikiano. Hasa sisi binadamu huku duniani kujifanya jeuri. Kwa nini? Kwa hii akili na huu ujanja. Kuna viumbe wakubwa wakubwa kwelikweli kuliko sisi. Kuna mto unaitwa Malagarasi huko Kigoma, kati ya Nguruka na Uvinza. Huo mto ukiwa mkavu umekauka, siku za kiangazi mnapita na gari hapo hapo kwenye mto. Siku hizi imejengwa daraja alhamdulillah, lakini ukijaa huo hamvuki miezi mitatu, wa huku wa huku wa huku. Nilishafika wakati umejaa. Kuna mamba, hii nguzo ndogo, akiamua kusimama hii nguzo ndogo, halafu akikasirika au akifurahi anaogelea kwa mkia, mikono na miguu inakaa hivi, halafu anakwenda kwa mkia. Ule mkia ndio unacheza, unamwangalia kwa hivi, yule chuma, domo lake akifunua hivi, unaingia wewe na mkeo na wanao, mlango wa jela. Jino lake moja kama tindo, unajua ile tindo ile, jino lake moja kama tindo. Wakubwa kwelikweli mamba hao, wanatisha. Sasa sisi binadamu ukitizama viumbe alioumba Mwenyezi Mungu na sisi, hata wale mabwege mabwege bado wana maumbo makubwa kuliko sisi binadamu tunaotamba duniani tukafanya mambo. Fastaftihim, watake jibu hawakupe la ufumbuzi wa ahum ashaddu khalqan, je wao ndio umbo gumu zaidi amman khalaqna, au wengine ambao tumewaumba? Katika viumbe tu, achilia mbali katika binadamu, tukija hata katika sisi binadamu tunapishana vile vile. Kuna mataifa yalioumbwa na Mwenyezi Mungu makubwa makubwa, watu wa Adi na Thamud, wanachonga majabali, wanatengeneza vyumba, ukumbi, wanakaa humo ndani ya majabali, mapango wanatengeneza wenyewe. Sisi kila kitu mashine, kila kitu utafute zana. Watu wanasafiri kwa miguu kilomita na kilomita, sisi hapa magari, mapikipiki, baskeli au mnyama kwa miguu. So Nabii Ibrahim ameambiwa waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watangazie watu hija watakuja kwa miguu na wengine jua kila mnyama aliyekonda kwa safari ndefu, mnyama akakonda. Sasa waliokuja kwa mguu atakuwa kufanyaje? Huyo mnyama aliyepakia mtu akaja naye kashakonda, huyo alikuja kwa miguu je? Kwa hivyo sisi si lolote si chochote. Tumepewa maarifa, tumepewa akili, tumepewa uwezo wa kuamini na ujanja, ndio tunawazidi wenzetu, lakini sisi ni viumbe wadogo sana, hata ndani ya binadamu wenzetu waliotangulia. Inna, hakika sisi, khalaqnahum, tumewaumba hawa watu, min tinin, kutokana na udongo lazim, wenye kunata, unanata nata.
Si ule uliokuwa mkavu umeganda, ule unanata unabaki mikononi, unaoteleza teleza. Kwa hivyo wasitambe sana binadamu, ajue asili yake kwamba binadamu si lolote si chochote, katokana na udongo wenye kunata, hauna kitu chochote cha thamani, wa kukanyagwa na kutupwa. Min hamaim masnunin, kutokana na tope iliyovunda imekaa muda mrefu. Kwa hivyo ili binadamu apunguze kiburi na ujeuri, arudi kwenye asili yake, asili yake ya mbali na asili yake ya karibu. Asili ya mbali ndio huko kwenye udongo alikoumbwa Adam, na asili ya karibu ni hii ulivyozaliwa. Tangu mzee baba na mama walipofanya la kufanya, yakatoka hayo maji meupe. Ulikuwa humo ndani, sote mimi na wewe na nani, sote kwa mumu ndani ya maji meupe. Maji yenyewe hata yakiingia kwenye suruali baba anakwenda kuikosha, hayataki. Ndio sisi. Yakianguka kwenye bedsheet, shuka la kitanda linafuliwa haraka, aibu. Ndio sisi tulikuwa humo ndani mpaka tukakaa matumboni humo, mpaka tukatoka, mpaka tukawa tuna lugha moja tu, tukilia, tukiwa na njaa tunalia, tukitaka kujisaidia tunalia, tukiona cha kutisha tunalia. Unampa mama kazi ya kamusi ya kutafsiri vilio. Ah, ndugu yenu analia, mleteni huyo, keshajisaidia. Ndugu yenu analia, mleteni, anataka kunyonya huyo. Ndugu yenu analia, mshamuamsha kwa zogo lenu, mleteni nimbembeleze. We unalia tu, ndo lugha yako moja tu, lakini mama anatafsiri kilio hichi maana yake ushakunya, kilio hichi ushakojoa, kilio hichi una njaa, kilio hichi umeshtuka, umekata usingizi, kilio hichi hivi. Tukirudi nyuma tukajifikiria kwenye asili ya karibu na asili ya mbali, sisi hatutakiwi kuwa na kiburi cha aina yote. Hapa katukumbusha asili ya mbali, min tinin lazibin, kutokana na dongo lenye kunatanata linaloteleza.